Kwingineko, Rais Mteule Uhuru Kenyatta amewasihi viongozi wa kidini kuendelea kuombea taifa ili amani, umoja na hata upendo udumu miongoni mwa Wakenya wote, na ndipo serikali iweze kutimiza wananchi ama kutimizia wananchi huduma wanazohitaji. Mwito sawia ulitolewa na wagombeaji mwenza William Ruto aliyekuwa katika hafla tofauti jijini Nairobi. Si mgombea mwenza bali ni makamu ama naibu wa rais mteule ambaye ni William Ruto. Wakati huo huo, baadhi ya viongozi wa dini ya Kiislamu mjini Mombasa wamemtaka Waziri Mkuu Raila Odinga kusalimu amri ya kushindwa ndiposa taifa liweze kusonga mbele. Mwanahabari John Juma na taarifa hiyo kwa kina.
Wiki moja tangu kutangazwa rais mteule na wapwani kumpa mwaliko kwa njia ya barua wazi, Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa mgeni wa wapwani kwa siku ya pili mtawalia. Waumini katika kanisa la Kisima cha Neema ya Mwana wa Daudi linaloongozwa na Askofu Mary Kagendo wakamlaki kwa mbwembwe, densi na maombi maalum ya heri njema na pia maombi ya kutaka milango yote ya kutatiza uongozi wa Uhuru ifungwe.
Funga kabisa.
Funga.
Funga kabisa.
Funga.
Fungia juu.
Funga.
Fursa ilipowadia kwa wageni kuzungumza na wenyeji, seneta mteule wa jiji la Nairobi Mike Mbuvi Sonko akawa wa kwanza, na japo alishikilia wito wa maombi, kinywa chake hakikukosa chembechembe za siasa.
Wale viongozi ambao hawapendi kushindwa, hawakubali kushindwa, tunaomba maombi yenu Mwenyezi Mungu aweze kugusa wale viongozi. Wakishashindwa wanahubiri chuki,
Na hakuna chuki, tumehubiri amani.
wale viongozi wakishashindwa wanahubiri Wakenya wagawanye. Tafadhalini tuweke hao viongozi kwa maombi, tupendane, Kenya iende mbele.
Mgeni mkuu alipopanda jukwaa aliambia waumini yu mchache wa maneno, ela alitaka kuwapa shukrani kwa maombi yao na uungwaji mkono wao wakati wa kampeni hadi akashinda. Akakariri kuwa atatimiza ahadi alizotoa na zaidi ya mno kutaka waumini waombee taifa ili Wakenya waishi kwa amani.
Tuendelee kuombea amani na umoja ya Wakenya, kwa sababu hiyo ndiyo njia pekee ambaye tutaweza kuhakikisha ya kwamba tumetatua shida mbalimbali ambazo zinakumba wananchi wetu.
Na kwa askofu, hii ilikuwa fursa nzuri ya kunyoosha mkono wasaidia kwa rais mteule ili wapate kipande cha ardhi wanakoabudia kiwe chao. Labda itazuia wageni kama hawa kina nyoka wasiohitajika, lakini hujitokeza mitini na kuzua hofu. Leo amerejesha shukrani kwa uteuzi wake na hawa kuwapigia kura, akiahidi kwamba ahadi alizotoa atazitimiza. Uhuru akiwa kanisani, baadhi ya viongozi wa Kiislamu pia walikuwa wakitoa wito kwa mahakama kuu kutorejesha Kenya katika uchaguzi upya, wakihofia kwamba yaweza kutumbukiza Kenya katika machafuko, kando na kauli kwamba ni gharama kwa Wakenya. Walimtaka Waziri Mkuu Raila Odinga kusalimu amri ya kushindwa ili Uhuru Kenyatta achukue uongozi wa taifa.
Why is it only one person ndiye anaona IEBC ilivuruga election na wengine wote waliosimamia urais hawana lugha kama hiyo? Watazamaji wa kimataifa lugha kama hiyo hawana. Sisi tunasema kwamba hatupingi mtu kwenda kotini, lakini mahakama iwe very careful isirudishe taifa zima kwenye elections na kuharibu resources za Wakenya kwa sababu ya watu wachache ambao labda hawakuangalia vizuri zile results kupitia kwa maagenti wao. Na tunamuomba mheshimiwa ndugu yetu rais, ndugu yetu Mheshimiwa Raila Odinga akubali kushindwa.
Kwingineko, naibu rais mteule William Ruto amesema muungano wa Jubilee upo tayari kushirikisha hata viongozi wa muungano wa CORD kufanya kazi pamoja ili kujenga taifa.
There is no authority that has been established that God has not ordained, and that they will use their victory to serve God and humanity.
Aliyesema hayo alipohudhuria maombi katika kanisa la NPC Nairobi. John Juma, KTN, Mombasa.